Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahibbai wa ikhwani, ahlan bikum wa marhaban. Ya Rabbi allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu wapendwa, tukiwa katika kipindi chetu La'allahum Yafqahun, na anwani ya mada ya leo, je, binadamu ana haki ya kuharamisha? Mada yetu ya leo anwani yake ni je, binadamu ana haki ya kuharamisha? Yaani binadamu yuafaa kuharamisha chochote, kusema hiki ni haramu, hiki ni haramu, hiki ni haramu. Je, ana haki ya kusema maneno kama hayo? Hii ndiyo mada yetu ya leo, na ni katika ahamul maudhu, ni katika maudhui ambayo kwamba yalo na muhimu sana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia na kutuonesha kwamba risala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akatuambia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mwenyezi Mungu anatutambulisha na kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, risala hiyo ulopatiwa ni risala ambayo kwamba iko na rehma ndani yake, na kisha risala kama hiyo ni alami, yani international. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, yani risala ulopatiwa wewe Mtume Muhammad ni risala iko na rehma ndani yake, kisha ni alami risala kama hiyo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam risala aliyopatiwa ni risalatu rahma, ambao ni ujumbe. Risala aliyopatiwa Mtume Muhammad iko na rahma ndani yake. Lakini maal asafu shadid, jambo la kuhuzunisha ni kwamba muharramati kila siku yanazidi, yani mambo yaliyoharamishwa kila leo yanazidi. Tumesikia muziki tuambiwa ni haram, kupiga picha ni haram, mwanamke kutoka akiwa amejipaka mafuta ni haram, mpira, kuangalia mpira tuambiwa kwamba ni haramu, hufai kuangalia mpira kwa sababu wamevaa suruali za vipande. Kwa hivyo muharramat, miatu muharramat, mamia ya muharramat. Kwa hivyo inapokuwa muharramati zimekuwa nyingi, hiyo ina maana kwamba kumekaziwa katika dini, yani kuna mzigo tumepatiwa katika dini. Yako wapi maneno ya Mwenyezi Mungu anayotuambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin? Mwenyezi Mungu anatuambia risala ya Mtume Muhammad ni rahma. Ikiwa kila siku kuna muharamati mapya, kila siku kuharamishwa, kila mmoja yuharamisha atakavyo, kwa hivyo rehma iko wapi katika risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Iko wapi misdakia ya maneno ya Mwenyezi Mungu wakati aliposema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra? Iko wapi misdakia ya maneno ya Mwenyezi Mungu wakati aliposema wama ja'ala alaikum fi dini min haraj? Mwenyezi Mungu atuambia yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, mimi nawatakia sahali wala sitawatakii mazito. Kwa hivyo muharamatu kila yanapozidi ni kwamba tumepatiwa mzigo, ni uzito huo tunapatiwa. Kila kukikaziwa ina maana tumepatiwa mzigo. Ndiyo dalili ya maneno kama haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ile dua iliyoko kwenye Qur'an. Mwenyezi Mungu asema rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'anul Karim kuna dua ambayo yasema rabbana, ewe Mola, wala tahmil alaina, wala usitubebeshe sisi, yani ummati Muhammad, isran, mizigo, uzito, vikwazo, kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kama ulivyowabebesha wale ambao kwamba walopita kabla yetu, ambao ni kaumu Musa. Kaumu Musa, risala ya Nabii Allah Musa alayhi salam, ama sharia za Nabii Allah Musa alayhi salam zilikuwa zina mikazo mingi ndani yake. Ndio Mwenyezi Mungu kwenye dua ya Qur'ani, Rabbana wala tahmil alaina isran, kwa sababu ilikuwa ni mzigo ule, kila kunapokaziwa katika sheria huwa ni mzigo ule. Kwa hivyo sisi tumuomba Mwenyezi Mungu, wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min wala tuhammil Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Leo sisi mizigo twayaleta katika dini yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu anawatakia sahali wala hawatakii uzito. Lakini sisi tunautia uzito katika dini, kwa sababu kila unapoharamisha haramu zinapokuwa nyingi inakuwa ni taklifu, imekuwa ni uzito kwa watu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatuambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Risalata Muhammadiya, risala ya Mtume Muhammad ni risala iko na rehma ndani yake, yani imeletwa risala kama hii ni rehma kuliko ile iliyopita ya Nabii Allah Musa alayhi salam. Kisha ni alami, ni ya ulimwengu mzima. Kwa hivyo leo tunataka kuona misdakia ya maneno ya Mwenyezi Mungu, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'anul Karim kwenye Suratul An'am aya ya 119, na hii ni uthibitisho wa mada yetu ambao kwamba swali linalouliza, je, binadamu ana haki ya kuharamisha? Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'ani Suratul An'am aya ya 119, asema nini? Asema waqad fassala lakum ma harrama alaykum. Mwenyezi Mungu atuambia kwenye aya kama hii ni waqad fassala lakum, hakika amebainisha, hakika ameweka wazi, ma harrama alaikum, yale alowaharamishieni. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia kila lile aliloliharamisha Mwenyezi Mungu amelisema wazi ndani ya Qur'an. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratu Yunus aya ya 59 Mwenyezi Mungu asema qul araaitum ma anzala Allahu lakum min rizqin faja'altum minhu haraman wa halalan qul a Allahu adhina lakum am ala Allahi taftarun. Mwenyezi Mungu kwenye aya kama hii anamwambia Mtume Muhammad, qul, sema ewe Mtume Muhammad, araaitum ma anzala Allahu lakum min rizqi, je, waonaje katika ile riziki aloteremshia nyinyi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faja'altum minhu haraman wa halalan, nyinyi mkaifanya kwamba baadhi ni haramu baadhi ni halali. Qul a Allahu adhina lakum, Mwenyezi Mungu amemwambia Mtume Muhammad, qul, sema Mtume Muhammad, a Allahu adhina lakum, Mwenyezi Mungu amewapa ruhusa muharamishe na muhalalishe. Am ala Allahi taftarun, ama mnamzulia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuharamisha haramu, kutamka kilma haramu, kusema kitu fulani ni haramu, hakuna kiumbe anayestahiki kusema kilma kama hicho isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ashatuambia kwamba nishawaekea wazi yale niliyoyaharamisha. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuuliza Mtume Muhammad, Allahu adhi, waulize hao wanaoharamisha, Mwenyezi Mungu amewapa ruhusa waseme hili ni haramu, hili ni halali? Am ala Allahi, ama wanamzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa tumepata jawabu la wazi kwamba mwenye kuharamisha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na Mwenyezi Mungu lao ataka kuharamisha vitu vingine, basi Mwenyezi Mungu ni lazima aliteremshe Mtume sallallahu alaihi wasallam bilbayinati na atuharamishie yale ambayo kwamba ni mambo mengine mapya. Kwa hivyo mwenye kuharamisha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Sasa tuingie Je, haram, at-tahrim, hapa kuna mambo ambayo kwamba ni muhimu lazima tuyafahamu. Baada tushajua kwamba hakuna anayefaa wa kuharamisha isipokuwa na Mwenyezi Mungu. Kukataza hakuna neno kataza, lakini kuharamisha, kusema kitu fulani ni haram, hakuna anayeruhusiwa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa mushkil mkubwa umekuja kwa sababu watu hawatofautishi baina at-tahrim wan-nahi wal-man'i. Hivi ni vitu vitatu tofauti kabisa. At-tahrim, an-nahi wal-man'i, hivi ni vitu vitatu ambavyo kwamba vimetofautiana, lakini watu annahi wameingiza kwenye tahrim ambayo sio sawa. Na at-tahrimu lillahi, at-tahrimu mwenye kuharamisha ni Mwenyezi Mungu peke yake. Fallahu yuharrimu wa yanha wala yamna. Mwenyezi Mungu anaharamisha, Mwenyezi Mungu anakataza, wala yamna, wala hazuii. Kuzuia ni nguvu. Mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tusimuasi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu utakapotaka kumuasi, Mwenyezi Mungu hakuzuii usimuasi, la, ya kuacha uko huru. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu la yamna, hazuii. Hivi ni vitu vitatu tofauti: kuharamisha, kukataza, kuzuia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuharrim, anaharamisha, wayanha, na anakataza. Tumeona kwenye aya kul innama harrama rabbi alfawahisha, Mwenyezi Mungu aharamisha. Wayanha, nayo akataza, wala tajassasu, anakataza. Lakini kwenye annahi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanaadamu huingilia. Yani Mwenyezi Mungu amekataza tajasusi, lakini kule kukataza kwenyewe haimaanishi kwamba tajasusi ni imekatazwa qat'iyan, la. Mwanaadamu anaweza kuingilia katika hii nahi ya Mwenyezi Mungu. Yani vipi? Mwenyezi Mungu amesema wala tajassasu. Sasa katika nchi tusipokuwa na majasusi, si ufisadi utaendelea na kutakuwa na ufisadi mkubwa. Mfano tuko na terrorism. Ikiwa hatuna majasusi katika nchi yetu ya Kenya, na Mwenyezi Mungu ametuambia wala tajassasu, wala msifanye ujasusi. Sasa ni tusifanye ujasusi, kusiwe na majasusi? La, kusipokiwa hakuna majasusi, basi ufisadi utaenea. Kwa hivyo ni lazima kuwe na majasusi. Kwa hivyo majasusi yanafaa kwa njia fulani, lakini hufai kufanyia ujasusi jirani yako, wala tajassasu, tutakwambia. Kwa hivyo anahi ya Mwenyezi Mungu mwanadamu huwa yuaingilia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yuharimu wa yanha, warasulu la yuharimu wa yanha, na mtume haharimishi. Mtume anaharamisha yale aliyoharamisha Mwenyezi Mungu. Wayanha, mtume anakataza. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, mtume anakataza na sisi tunakataza. Kuntum khaira ummati ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanha wa yuharrimu, anakataza na anaharamisha, na walobakia wote hawana haki ya kuharamisha. Kwa hivyo mwenye kuharamisha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndio yuko na haki ya kuharamisha. Na haram, alharam huwa al-amru shumuli wa abadi. Haramu ni amru shumuli. Yani nini maana ya shumuli? Yani ikiwa ni haramu mji wa Makka, basi ni haramu New York, basi ni haramu Tokyo, basi ni haramu Singapore, ni haramu Kenya. Yani shumuli, ulimwengu mzima. Wa abadi, na kisha ni haramu milele toka atumilizwe Mtume sallallahu alaihi wasallam ila qiyami saa ni haramu. Kwa hivyo haramu ni shumuli wa abadi.
Haramu ni shumuli wa abadi, ulimwengu mzima ni haramu, sio haramu kwa pote fulani, pote fulani si haramu. La, haramu unaposikia ni haramu shumuli wa abadi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ndiye aliyekuja kuhatimisha risala na kuhatimisha mambo aloyaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ujue kwamba muharramatu yote alokuja kuhatimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ya watu wote, kwa sababu tumesema mwanzo kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Risala ya Mtume Muhammad ni risala alami, ni risala ya ulimwengu mzima. Qul ya ayuha nnasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema waambie watu, waambie watu. Kwa hivyo watu ni wote. Inni rasulullahi ilaikum jami'an, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenu nyote. Kwa hivyo risala alokuja nayo Mtume Muhammad ni risala alami, na mambo aloyaharamisha yaloharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika risala hiyo alopatiwa ni mambo ambayo kwamba ni haramu shumuli wa abadi kwa yoyote na ni milele. Na muharramati yote yaloharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamo ndani ya kitabu Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu, ambayo ndio hiyo risala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ukiangalia muharramati yote aloharamisha Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, kila aliloharamisha amelitaja wazi kwamba hili jambo ni haramu. Hakuficha kabisa, ametaja tu kilma haramu kwamba hizi ni haramu, hivi ni haramu. Hilo la kwanza. La pili, muharramati zote ziliomo ndani ya Qur'ani hakuna ya ayyuhalladhina amanu. Kwa hivyo hiyo ina maana kwamba muharramatu ni shumuli ya kila mmoja, ya Ali, ya Johnny, ya Michael, ya Surjit, sote. Kwa hivyo muharramat ni shumuli kwa yoyote, na muharramati kwa dalili ya Mwenyezi Mungu hakutaja ya ayyuhalladhina amanu, kwa sababu lao angesema ya ayyuhalladhina amanu, maanake hiyo wanaambiwa ni atbaa umma Muhammad, lakini maadamu hakutaja ya ayyuhalladhina amanu, kwa hivyo hiyo message ni ya kila mmoja wetu. Sasa ni yapi yaliyoharamishwa ndani ya Qur'anul Karim, ndani ya risala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Sasa ni lazima tuyajue yaliyoharamishwa, kwa sababu kama nilivyosema tuko na miatu muharramat, hatujui yametoka wapi. Lakini leo tuangalie Mwenyezi Mungu Subhana kwenye kitabu chake, kwenye markazi yetu, senta yetu ambayo ni Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Tunataka kuona huu wepesi uko wapi? Haya, sikiza mambo aloyaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul An'ami aya ya 151, Mwenyezi Mungu anasema qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaykum, njooni. Mtume Muhammad aambiwa sema njooni niwasomee yale ambayo kwamba aloyaharamisha Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi. Alla tushriku bihi shay'an, al-ishraku billahi ni haram, wa bilwalidaini ihsanan, uquqi alwalidaini ni haram, yani kuwakata wazee wawili ni haram. Wala taqtulu auladakum min imlaqi nahnu narzuqukum wa iyyahum. Alqatlu min khashyati limlaki, kuua kwa ajili ya njaa, yani ukamuua mtoto wako kwa ajili ya njaa ni haramu, kuogopea njaa ama kuogopea uchumi kwamba kutakuwa na ni haramu. Wala taqrabu alfawahisha ma dhahara minha wa ma batana, uchafu ambao ni fahisha moja wapo ni zina, haramu. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi dhalikum waswakum bihi la'allakum ta'qilun. Matano haya, kuua nafsi ni haramu. Kisha aya inayofuatia Mwenyezi Mungu aendelea kututajia mambo aloyaharamisha. Aendelea asema kwenye aya ya 152, wala taqrabu mala alyatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda. Aklu mala alyatim haram, kula mali ya mayatima ni haramu. Wa awfu alkayla walmizana bilqisti la nukallifu nafsan illa wus'aha, kufanya ghushi katika mizani na vipimo ni haramu. Wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba, shahadatu zuri ni haramu. Yani shahadatu zuri, wewe umeambiwa ukatoe ushuhuda kotini, ukenda ukatoa ushuhuda wa urongo, ni haramu. Hata kama ni ushuhuda kuhusu wewe, ni useme ukweli, lakini unapotoa ushuhuda wa urongo ni haramu. Wa biahdi llahi aufu, kuvunja ahadi ya Mwenyezi Mungu ni haramu. Yani mfano daktari huambiwa kabla ya kuwa daktari ama ameshamaliza kozi ataka kuwa daktari, huwa yalishwa viapo, kuambiwa kwamba moja katika viapo kwamba hutotoa siri ya mgonjwa, yani kumwambia mtu mwingine mgonjwa wangu fulani ana maradhi fulani. Sasa hiyo ni ahadi wachukua kwa Mwenyezi Mungu. Unapotoa ile siri ni haramu, umevunja ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa biahdi llahi aufu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi ni tisa mambo yaliharamishwa kwenye aya hizi mbili ni tisa, na Mwenyezi Mungu amesema qul ta'ala wa atlu ma harrama rabbukum alaykum, ameyataja wazi kwamba njooni nayatajie mambo aloyaharamisha. Kwa hivyo katika hizi aya mbili mambo yaloharamishwa ni tisa. Fuatia aya kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo aloyaharamisha, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba, Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara, wa harrama riba, riba ni haramu. Kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Suratul Nisa, hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum ila akhiri al-aya, mmeharamishiwa nyinyi kuoa mama zenu na madada zenu mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu ametaja hurrimat alaykum kwenye Suratul Nisa. Kwenye Suratul Maida Mwenyezi Mungu pia ametutajia mambo aloyaharamisha, asema hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri mpaka mwisho wa aya. Nimewaharamishia maiti na nyama ya nguruwe na damu. Ameyataja wazi. Kisha mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye aya nyingine kutuonesha mambo aliyoyaharamisha, qul innama harrama rabbiya alfawahisha ma dhahara minha wama batana wal ithma wal baghya bighairi alhaqqi. Albaghi bighairi alhaqqi ni kuiba, kuiba ni haramu. Wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana, ishatajwa mwanzo. Kisha mwisho Mwenyezi Mungu la mwisho aliloharamisha asema wa antaqulu ala Allahi ma la ta'lamun, ni kusema kwa Mwenyezi Mungu kwa mambo musoyajua. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haramu ya mwisho aloimalizia ni kusema Mwenyezi Mungu mambo ambayo kwamba hakuyasema. Yani ni kuharamisha kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu hakukiharamisha, hilo ni haramu. Hizi aya zote ulizozisikia ni aya ambazo kwamba Mwenyezi Mungu aloharamisha vitu kama hivyo, na lau utazihisabu moja baada moja, nenda kwenye aya hizi nilizokusomea, uangalie, uchambue moja baada ya moja, utakuta hayafiki hata mambo 20 aloharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukichukua hurrimat alaikum ummahatukum kwamba ni aya moja, ni moja hiyo katika nikahul maharim, na kwenye chakula ukachukua hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir, mambo hayafiki hata 20 Mwenyezi Mungu alotuharamishia ndani ya kitabu chake Qur'anul Karim.
Na haya ndiyo mambo aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu. Haya ndio una haki kusema ni haramu. Na haya yote, hizi aya zote ni ayatu muhkamat. Ni aya kama hizi hufai kujitahidi, ziko na tafsili yake ndani ya Qur'anul Karim, upambanuzi wake na kukueleza vizuri ndani ya Qur'anul Karim. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonesha katika aya hizi, hizi ni aya za aloharamisha, na hivi ndio vitu ambavyo kwamba una haki kusema ni haramu. Vilivyobaki vyote unavyovisikia semeni kwa majina mengine, lakini msiseme kwamba ni haramu. Sema haifai, kataza utakavyo, hakuna neno, lakini kutamka haramu huna ruhusa ya kutamka kilma haramu, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye haki ya kuharamisha na ndiye haki ya kusema ni haramu, na alotuharamishia yote ashayataja, na hayo ni haramu ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Na lau atakakutuharamishia vitu vingine, basi ni atumilize Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo atuharamishie, lakini maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo alokamilisha risala, kwa hivyo mambo yaloharamishwa yamekamilika. Kwa hivyo mpaka sasa mambo hayazidi, yaloharamishwa hayazidi wala hayapungui. Hayo nilokusomea ndio hayo hayo ila qiyami saa. Kwa hivyo hapa tumeona misdakia ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Tumeona risala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni risala ambayo kwamba yenye rahma, na tumeona misdakia ya maneno ya Mwenyezi Mungu, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Na hapa ndio mwisho wa mada yetu, wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.